Majonzi na vilio vya kuondokewa na mama yetu Emiliana Eli Manyanga aliyezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 na kufariki ghafla tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mama safari yake ya mwisho kumuaga ilianzia nyumbani kwake Kiharaka Mapinga Bagamoyo mkoani Pwani.
Kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana kwangu.
Wakina baba.
Kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliombeza wataogopa wote, watalia,
Watalia, wata,
watalia, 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 watalia.
wata. Emilian Henry Manyanga, Bwana atakulinda uingiapo na utokapo tangu sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mpa kuendelea kukutumikia, lakini katika kulea na kutunza jamii na katika jamii ambayo Mungu umeendelea kumpa neema na kibali, aliendelea kuonyesha ushuhuda na kuilinda imani yako pasipo mwisho. Mungu tunakusihi sasa, mwili wake unapoondoka sasa kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada ya mwisho kuelekea kule Moshi, uso wako uende nasi na Mungu ukafanyike faraja kwetu sote, ukawalinde watoto, ukalinde wanaobaki katika malango haya, ndugu jamaa na wote ambao Mungu umewapa wajibu huu. Damu yako takatifu ukaendelea kunena mema zaidi sana.
Baada ya ibada fupi, msafara wa kuelekea kanisani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la KKKT ushirika wa Kiharaka, ambapo ibada maalum ya kumuaga mpendwa wetu ilifanyika hapo.
Unaweza ukamwona, hata ukiniona mimi nitakuelekeza. Naomba.
Kila ukifungua, unafungua Biblia unarudia, huna ujumbe. Kwa nini huna ujumbe? Maisha tunayoyaishi yanatukosesha ujumbe wakati. Tumesikia tu habari zake. Nzuri. Habari za wacha Mungu haziishii hapa hapa. Yuko kwenye mikono salama, mikono ya Mungu mtakatifu. Katika msiba huo amelala. Kwa nini iwe ni majira haya? Kwa nini asingesubiri kidogo? Kwa nini asingechukua wengine wanaohangaika huko na huko?
Katika ibada hiyo, wasifu wa mtumishi Mama Emiliana ulisomwa huku makasisi na wachungaji waliomwelezea Mama Emiliana kuwa mfano na alama ya utumishi wa Mungu. Mwisho mwa ibada, kabla ya kuanza safari ya kwenda mkoani Kilimanjaro, msemaji wa familia alitoa neno la shukrani kwa waombolezaji wote.
Ya Amilian Eli Manyanga kutoa shukrani zetu za dhati kwenu kanisa, jumuiya waliotukimbilia, vikundi mbalimbali wamesimama mahali hapa. Nafikiri kanisa na wote waliohudhuria ibada hii ya kumwaga mama yetu wameona, wameshuhudia. Nipende pia kabla ya kuendelea niwaambie wadogo zangu, tuna deni kubwa, ingawa ndio tumeanza safari kwenda kumhifadhi mama, lakini tuna deni kubwa mbele ya halaiki hii. Tujaribu kuishi maisha aliyoishi mama, hata kwa sehemu ndogo. Tumezisikia leo imekuwa jambo la kututia moyo sisi kama familia. Nipende kuwashukuruni nyote kwa umoja wenu. Mmeshiriki pamoja na sisi kwa hali na mali mpaka hatua hii, hatujapungukiwa. Tupende kusema asante. Mimi kama kaka mkubwa napenda kuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwasaidia na wadogo zangu tufike kwa sehemu mama alipofanya.
Baada ya ibada hiyo, msafara uliondoka na kwenda mkoani Kilimanjaro, Marangu, kijiji cha Sembeti ambako marehemu mama yetu atapumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana. Nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.